Mimi ndo Tijala kama ulivyoelekezwa. Hapa kila kitu kinapatikanika, sijui ungependa kuanza na kipi.
Kazi yoyote nitafanya dada, utakayonipangia.
Sawa mrembo wangu, mimi nina kazi nyingi sana za kukupatia wewe ukafanya, na ukifanya vizuri kazi yangu nitakulipa kuliko hata ninavyomlipa Lucy.
Sawa.
Alafu nimesikia una mumeo, huyo mumeo amekuruhusu kufanya kazi?
Ndiyo, ameniruhusu.
Sawa. Sasa hiyo pesa niliyokupa itakusaidia wewe na mumeo nyumbani.
Sawa, nitashukuru, asante.
Kesho muda kama huu tukutane eneo hili ili nikupeleke katika eneo lako la kazi.
Aya, sawa.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Assalamu alaikum. Vipi, mbona juba umegeuza? Ina maana ulivua nguo huko ulikokwenda? Mbona nimempigia simu mama yako amesema haupo, hakufika kwa mama, na wewe uliniaga unakwenda kwa mama. Na kwa nini simu yako hupokei?
Mume wangu, ni kweli huenda kama nilivyoaga kwamba naenda kwa mama, nilienda moja kwa moja kwenye mambo yangu ya kazi haya.
Amina, wewe umenichoka. Wewe umenichoka. Na hata ndoa yako umeichoka.
Sio hivyo mume wangu, naenda kutafuta kazi ili tugawane majukumu humu ndani na mimi nikusaidie ili tuweze kutimiza malengo yetu kama tulivyopanga.
Wewe ibilisi amekutawala. Na sidhani kama umeswali sasa hivi. Uliswali leo wewe?
Ndiyo, ni swali.
Unaweza kushika Qur'ani? Shika kama umeswali wewe. Wewe. Yaani mimi mpaka sasa hivi sielewi kabisa nifanye nini ndugu yangu.
Mimi nafikiria cha kufanya ni wewe sasa kuanza kutafuta wapi anakofanya kazi ili ujiridhishe hiyo kazi anayofanya inaendana na matakwa ya ndoa, kwa sababu yeye ameshaamua kufanya kitu ambacho wewe hukipendi na hauna namna. Jambo la msingi ni kufuata tu itifaki yake yeye anayohitaji.
Yaani nachanganyikiwa, kichwa kinanichanganya. Yaani natamani kama vile niachane naye tu hivi. Yaani naona kabisa kama huku mbele anapokwenda huku anaweza kanisababishia matatizo mengine.
Hapana, kuachana naye sidhani kama ndio sababu ya msingi ya kukomesha kile kitu anachokitaka. Cha msingi ni wewe kuchunguza tu anafanya kazi inayoendana na masuala ya ndoa. Hilo ndio jambo la msingi. Labda mimi nikukumbushe kitu. Unajua mwanaume ana uwezo wa kuishi na mwanamke ambaye hana pesa hata miaka 10 na hata nyumba ya pili wasijue, lakini mwanamke kuishi na mwanaume ambaye hana pesa ndani ya siku 2 kama sio 3, basi mtaa mzima atakuwa ameshapata habari kwamba wewe huna pesa. Hiki kinachofosiwa hapa ni kwamba huyu mwanamke anataka amiliki pesa ili abadili mfumo wa nyumbani kwake. Mimi ninachokushauri, nenda Kachunguze anafanya kazi wapi na anafanya kazi gani. Hii itakusaidia zaidi.
Sawa. Bwana, usinichoke bwana.
Asikuchoki ndugu yangu.
Ulivyofanya sio vizuri hata kidogo. Haiwezekani ukakiuka maagizo ya mumeo pamoja na kwangu na misingi ya dini. Amina mwanangu, Amina, Amina. Dunia inakuita mwanangu, dunia inakuita. Sasa ninavyokuambia dunia inakuita, sio itakuita kwa sauti uitike. La hasha, haiwezi kutoka kwa sauti, bali utaharibikiwa na kuingia katika mambo yasiyokuhusu.
Kwani kama kazi nimeanza kufanya mimi tu, mbona wanawake kibao wanafanya kazi, kwa nini mimi?
Kwa hiyo hao wanawake wanaofanya kazi ndio na wewe unaiga? Ina maana kama hao wanakwenda motoni, basi na wewe uko tayari kwenda nao?
Ndio, niko tayari kwenda nao.
Mama, unamwona mwanao?
Nimemsikia baba, mwache hapo atakufanya. Dunia inamwita, hatimaye dunia itakuja kumfunza.
Mama.
Mtamaliza wewe na mkeo, malizeni, mimi sina haja.
Amina. Unaona mpaka mama ameondoka. Unajua umemkasirisha mama.
Amina, usishangae sana mimi kuingiza chumbani kwangu. Nimekuingiza chumbani kwangu sababu nimekupenda.
Sawa dada. Kwa nini dada yangu? Naomba nifanyie massage. Massage ndo nini? Nitakufundisha tu na ukiweza tutapeleka chuo sana. Sawa, nifundishe. Niko.
Bila shaka hujawahi kufanya kama nilivyokufanyia, si ndio?
Ndiyo, sijawahi kabisa kufanya kitu kama hivyo. Yaani ni vitu vigeni sana kwangu.
Sasa hayo ndio mapenzi ya jinsia moja. Umeonaje lakini?
Ni mazuri. Yaani wewe ndio umekuwa kama umenifungua macho.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Sasa huu ndio utakuwa utaratibu wako. Utakuwa unatoka kwako unakuja kwangu. Tunashinda humu ndani tunafanya mambo yetu. Jioni nakupa pesa yako nzuri, unarudi nyumbani kwako.
Sawa dada.
Niseme kwamba hii ndio itakuwa kazi yako. Elewana vizuri kwa mbele. Basi nitakufungulia ofisi yako kubwa kuliko hata ulivyofungulia.
Lucy, kwa hiyo Lucy naye unamfanya kama unavyonifanya mimi?
Ndio. Lucy ni mpenzi wangu wa mwanzo kabisa. Baadaye tulijuana tukawa tena kama ndugu. Unajua tena. Kwa sasa hakuna tena.
Kwa hiyo ile saluni ni ya Lucy au ya kwako?
Saluni ni yangu. Lakini nilimzawadia Lucy kwa mapenzi yake mazuri aliyonionyesha. Hata hivyo.
Nipa mapenzi mazuri ya dhati. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kitakufaa maisha yako. Fungue biashara kubwa. Na unasema nini? Usiogope sana.
Yaani mpaka kufikia sasa hivi yale yote uliokuwa unanieleza mwanzo yote ndicho kinachonitokea.
Kivipi? Labda sijaelewa.
Mke wangu anarudi usiku, anarudi usiku, lakini pia kila anaporudi anarudi na sababu mpya tofauti na ile ya jana.
Kwanza huu umeshajua anafanya kazi gani? Yaani kazi anayoifanya tayari umeshaigundua?
Hapana, sijagundua kwa sababu yeye mwenyewe amenieleza, na sababu yake alionieleza na mimi nimeona ina msingi kidogo. Ameniambia kwamba tusubiri kwanza kidogo wazoeane na wafanyakazi wenziwe, watambuane vizuri, lakini pia na bosi wake amzoee, alafu ndio ataniambia. Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu bosi wake aliniambia ni mwanamke. Aliponiambia tu bosi wake ni wa kike, sikumchukulia mashaka. Kwa basi na mimi nikaona nimvumilie kwanza, nimpe hiyo nafasi.
Sasa tatizo liko wapi? Eh? Na shida haswa ni nini?
Kila siku anarudi na pesa nyingi. Na yani kuna wakati anaweza akarudi na mapochopocho. Unajua? Yani anarudi na pesa lakini pia anarudi na mapochopocho pembeni. Sio kwamba katumia ile pesa ambayo nani, ni mavitu, machipsi, makuku na nini anarudi nayo.
Hizo pesa anazorudi nazo, achana nayo mapochopocho. Hizi fedha ambazo anarudi nazo na kukabidhi wewe, huwa mnazitumia wote au yeye hataki hizo fedha uziguse kwa maana ya matumizi?
Yaani nikikwambia na mtihani, mimi nina mtihani. Tena nina mtihani mkubwa. Tangu ameanza kazi mimi sijanunua chochote pale nyumbani kwanza, kutoka mfukoni kwangu. Alafu na Mungu alivyo mkubwa, tangu yeye ameanza kazi mimi sijaingiza pesa. Lakini pia pesa zake ambazo yeye anarudi nazo kutoka nazo kazini, ananikabidhi mimi ndio mweka hizo pesa. Tena kuna wakati ananiambia mimi sijahesabu, ataniambia hizo ni shilingi ngapi. Nazihifadhi mimi. Na sijawahi kutumia hizo pesa kwa kitu chochote, wala naye mwenyewe hajawahi kuzitumia. Na wala hata aniuliziage hizo pesa sasa hivi zimefikiaje. Yeye akija tu anazitoa tena, anazitoa zimekunjwa kunjwa, wakati mwingine ananiweka, wakati mwingine anakuwa amezitoa tu hapa kwenye maziwa ananikabidhi kama zilivyo.
Sasa tatizo liko wapi hapo? Nini shida hasa?
Tatizo najiona nina dhima kwa Mungu. Unajua wazazi wake wamenikabidhi mimi yule mtoto wao, na wanatamani kumuona mtoto wao akiendelea kwenye misingi ya dini, na nimemfundisha. Lakini kinachonichanganya, kazini kwao hawaruhusiwi kuvaa manguo marefu, yaani kuvaa hijabu hawaruhusiwi, wanataka avae kimini. Cha kwanza. Cha pili, sasa hivi ameacha na kuswali. Sasa najiona kabisa na kwenda kupata dhambi kwa Mungu kwa kumwacha mke wangu anapotea. Hilo sasa ndio tatizo.
Cha kukushauri bwana Govi, Unajua, kama ulivyosema, wewe una dhima kubwa tu, na hapo mlipofikia, kutokana na huyu mwanamke akishaanza kufanya kazi na mfumo ukijumlisha na mwenendo wa huko anakofanyia kazi vinapingana na dini, jua unalo jambo la kufanya, kwa sababu huyu mwanamke anatakiwa akutwihi, lakini ameshindwa kukutwihi wewe na anafanya anachojisikia. Ni kizuri katika maisha ya dunia, ila ni kibaya sana mbele ya Allah Subhanahu. Kwa hiyo wewe jukumu lako sasa hivi ni kuangalia ni namna gani unaweza ukamnusua katika hayo mambo anayoyafanya, kisha harudi katika himaya yako na hawe mke mwelevu na msikivu, ili na wewe upate kutokana na moto wa jahannam kesho. Pengine wewe ulipokosea ni sehemu ndogo tu, huenda ulichukua ule mfano wa kusema kwamba bange mbaya. Unajua mtoto ukimwambia bange mbaya, alafu siku akaenda akavuta ile bange, akawa golikipa mzuri na akawa anajituma katika baadhi ya maeneo, basi wewe baba ndo unakuwa mbaya. Lakini mtoto ukimwambia bange ina madhara baadaye, basi yeye hata kama ataitumia na akawa golikipa mzuri au ikamuongezea nguvu ya kufanya mambo ambayo yeye anayafanya, ataikumbuka baadaye, itanidhuru vipi? Hapa itakuwa umetibia. Kwa hiyo hata huyu Bi Amina, ulichotakiwa kufanya na unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kumrudisha kwenye mustakim taratibu kabisa, kumwelewesha kwamba hiki unachokifanya inawezekana ni kizuri duniani, lakini ni kibaya sana kesho yaumul qiyama, ili na yeye aelewe. Bado haitoshi, kwa sababu wewe ni tunaweza kusema ni mtaalamu wa masuala ya kidini. Unaweza ukampa hadithi hizi zinavyozungumzia jinsi Mtume alivyoishi na wake zake, kwa sababu katika wake ambao aliishi nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapo wanawake ambao aliwakuta na biashara zao na wakawa wanaendelea vizuri na wakawa wanamtii mume wake. Kwa hiyo jaribu kumpa hizi hadithi fupi fupi, huenda zikamuokoa kutoka huko anakoingia na kurudi katika mustaqim. Kwa hiyo mimi ninachokushauri ni alikofika, unaweza ukapaona pazuri katika macho ya nyama, lakini sio pazuri kesho tukiwa pamoja huko mbele ya Mungu
Amina inshallah.
inshallah.
Yaani mwenzangu, tangu sasa hivi ufanye hiyo kazi yako, sikuoni kabisa kwenda msikitini. Kwa nini?
Hayo ndo maswali gani unayoniuliza? Hivi ulitaka nikienda msikitini mpaka wewe uone? Au nikisali nipige kelele? Unajuaje kama nasali kimoyomoyo?
Lakini sio kawaida yako. Wewe kawaida yako ulikuwa unapenda sana kwenda kuswali. Sasa kwa nini sasa hivi uendi msikitini?
Nimebanwa na mambo yangu, niko busy na kazi. Tunaona hapa riziki tunaipata kwa sababu napambania mkate. Kwa hiyo niko busy na majukumu yangu.
Sasa nisikilize wewe mwanamke, nisikilize wewe ibilisi. Kuanzia leo haya mavazi yako siyataki kuona unakwenda nayo kwa kazi, na ni lazima uswali. Sitaki kuona unavaa hivi viminimini vyako.
Mavazi unaotaka wewe nivae kazini kwetu hayaruhusiwi. Haya ndo mavazi yanayoruhusiwa, sawa? Wewe mzee huwezi ukajifananisha na mimi. Sasa mimi nivae mavazi kama yako hili iweje? Ha? Yaani kama wewe umechoka umepauka, usinifanye na mimi nichoke. Niko na kazi sasa hivi, lazima nivae ninavyotaka. Jamani vipi? Eh?
Sasa kama hawataki basi acha kazi. Kama hawataki kuvaa vizuri kiheshima, kama mtoto wa Kiislamu anavyotakiwa, kama mtoto mwenye maadili ya dini anavyotakiwa avae, acha kazi, achana nao. Mimi hivi vihela vyao sijui vimikate vizawadi vizawadi vya nini, mimi hivyo achana navyo, mimi sina haja navyo. Mimi nataka mke wangu awe mtu mwenye maadili. Mke wangu ni lazima uiandae kesho yako, andaa mwisho mwema, achana na hiyo kazi, marufuku kwenda kazini.
Sasa na wewe nisikilize. Kazini naenda na mavazi haya, ndo mavazi yangu haya haya nitavaa, na ndo mavazi yanayoruhusiwa kazini. Sasa wewe utachagua moja. Kama unaona mimi sikufai, kama unahisi kwamba umenichoka kulingana na mavazi yangu, huwezi kunibadilisha. Nipe talaka yangu niende kwetu. Umenipata?
La tashrabu al-amru, msinywe pombe, fa innama, hakika hiyo pombe miftahu, ni ufunguo kullu shari, wa kila jambo la shari.
Nadhani umenisikia vizuri, lakini kabla hujanisikia naomba nirudie tena. Nataka talaka yangu. Sijui unanielewa? Nimesha kuchoka na naona huko mbele tutakuja kusumbuana kabisa. Nipe talaka yangu, sawa?
Nisikilize vizuri nikwambie, wewe unajua usinipande kichwani, sikupi talaka yako.
Sasa narudia tena, utake utatoa, usitake utatoa. Talaka yangu naitaka. Mbona lazimisha kama umenizaa wewe?
Mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Govi, nimesema nataka talaka yangu. Usichokielewa wewe hapo ni nini?
Usifanye hivyo mke wangu, usiniache. Usimkaribishe shetani.